Karibu tena mfuatiliaji wa TeknoKona. Hii leo tunaenda kukufahamisha kuhusiana na shirika la NASA. NASA ni shirika la kitaifa la utawala wa anga nchini Marekani linalojihusisha na utafiti pamoja na utengenezaji wa teknolojia za anga. Shirika hili la NASA lilianzishwa maalum kwa ajili ya kusimamia mambo makuu manne, ikiwemo kufanya utafiti kuhusu chimbuko la dunia pamoja na sayari zingine na kutengeneza teknolojia ya kumwezesha binadamu kufanya utafiti wa kisayansi nje ya dunia. Shirika la NASA lilianzishwa mwaka 1957 na makao makuu ya shirika hili yapo Washington DC nchini Marekani. Tangu kuanzishwa kwake, shirika hili limekuwa likiendesha programu mbalimbali za utafiti wa anga ikiwemo Apollo, Viking, Mariner, Voyager na Galileo. Pia shirika hili limehusika katika utengenezaji wa vyombo maalum kwa ajili ya kusafiria nje ya dunia kama Apollo 11. Programu ya Apollo ndo programu kubwa iliyoipa sifa shirika la NASA kwa sababu programu hiyo ilihusu kupeleka binadamu kwenye mwezi kwa mara ya kwanza. Mwaka 1969 nchi ya Marekani ilifanikiwa kupeleka binadamu kwa mara ya kwanza mwezini kupitia chombo cha Apollo 11. Pia programu ya Viking ilihusu kupeleka robot katika sayari ya Mars na kutuma picha za mazingira ya sayari hiyo. Kutokana na kufanikiwa kwa programu ya Apollo kupeleka binadamu mwezini na kurudi salama, mafanikio ya programu hii yaliwezesha shirika la NASA kuendeleza kufanya programu zingine na pia kuanzisha uhusiano wa kimataifa na nchi zingine kwa ajili ya kushirikiana katika uboreshaji wa teknolojia za anga. Pia programu zingine za NASA kama Viking, Mariner, Voyager na Galileo zilihusisha kutuma marobot nje ya dunia kwenda kufanya uchunguzi katika sayari zingine pamoja na kutuma picha ya mazingira ya huko nje ya sayari ya dunia. Kwa taarifa nyingine za kiteknolojia kwa lugha ya Kiswahili, endelea kupitia tovuti zetu za TeknoKona na mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufahamu zaidi kuhusu teknolojia na matumizi yake.